Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wanasema Tanasha ili wowowo la ghafla ili analinganalo sana bwana.
Sema katoa wapi?
Video zimeshakuwa nyingi.
Sana sasa hivi naona alafu anakuwa anaonyeshea.
Kila siku ana create video.
Unajua hata mimi kuja kugundua, mbona zamani hiyo tabia ya kuwa anatuonyesha onyesha hivi kwa nyuma nini hakuwa nayo, lakini sasa hivi, yani sasa hivi kila video ambayo anaposti, hiyo tukiwa video lazima ataonyesha Na sasa hivi anaonyesha nyuma.
Nyuma.
Sasa yani toka ameanza kusema siku ya kwanza kabisa ilikuwa ni Mange Kimambi kumposti, akasema he, hadi Tanasha kanizidi, na alikuwa anajionyesha nyuma.
Nyuma.
Hadi Tanasha kanizidi. Akasema mimi kipindi kile nafika Marekani lengo langu nilikuwa nataka kutengeneza shape, lakini nikaambiwa kwamba wewe hauna mafuta ya kutosha kuweza kutengeneza shape unaotaka, hips na nyuma kidogo ujaliwe. Akasema hadi
Nasikia bwana, unapoenda kutengeneza shape manake unatakiwa kama ni paja uwe nalo kubwa ili waweze kunyonya mafuta yale.
wameshamisha watengeneze tengeneze kama ni mikono, tumbo linanyonya mafuta yote yanakaa sehemu ambayo nataka yakawe.
Kama ni tumbo unatakiwa uwe nalo kubwa.
Sasa huyo mdada huyu bana, sasa hivi naona gumzo kubwa ni wanauliza ameitoa wapi?
Kwa kumbe wewe baada ya kuona sasa hivi Tanasha kila akipost video anageuka nyuma, ndio kastukia mchezo.
Anajiangalia nyuma. Nikasema itakuwa ni kweli. Mwana sasa zamani Tanasha wetu alikuwa hai tabia hana. Video alikuwa na posti labda hi guys, my name is Mama NJ. Lakini siku hizi sasa hizi kidogo ni kavido.
Hasemi hata hi guys.
Asivi hamna, hana muda huo.
Ni wowowo.
Asivi anakuwa cheki huku nyuma, je, mmeshaona? Naye asivi anatulingishia. Unajua nilichokuja kugundua kwamba huyu mdada naye siku hizi anaendeshwa na mambo ya mtandaoni. Ilikuwa ni kipindi cha nyuma iliweza kupost picha. Watu waombea kibongobongo akina Juma Lokole wakachukua kaanza kusema kwamba ili tako alitoa, ili uoka kaitoa wapi? Itakuwa kavaa kigodoro. Baadaye Tanasha ikabidi aposti picha, yani ile picha ngozi imesogea, muone kwamba mle ndani kuna nini. Yani maana picha ya kwanza watu walimwandama, jamani watakuwa ni kigodoro.
Kigodoro.
Akabidi apige picha amesogea, muone kabisa hadi kangozi. Na watu kaona kusema ya, lakini baadaye akaja tena akajiondoa, nikasema he, kwa hiyo mdada manake alikuja kutupostia ili tuweze kuona kwamba ile mnaosema kwamba ni kigodoro sio kigodoro, angalieni sasa hadi kwa ndani kule mnaona kabisa ni pale penyewe kabisa unaweza kuona vizuri.
Ngozi inaonekana.
Nasema
Huenda kuna kigodoro ambacho kinafanana na nguo na ngozi.
huenda, lakini yeye alituonyeshea kutuaminisha kwamba sio kigodoro na ameenda Takei.
Wewe Lokole anasema eti ameenda kufanya na aliye bwana surgery take.
Watu wasema kwamba Juma Lokole anasema kwamba kaenda Takei mara ya kwanza. Juma Lokole anasema kwamba hivi, he, Tanasha kapewa namba na shoga yake amesema Beto, na yeye kaamua kwenda kutengeneza wowo. Mwingine tena kaja akasema kwamba jana akasema kwamba kaenda Takei, jamani nendeni Takei, Takei ni kuzuri sana. Lakini Tanasha hajaonekana akiwa ameenda Takei mpaka sasa hivi.
Naondoka kisirisiri. Hivyo wewe.
Yani ila watu wengi wanasema kwamba, wengi wanasema kwamba Tanasha atakuwa katengenezwa hapa pa Kenya kipindi kile amepotea wiki mbili, alafu akaja kuonekana mara alikuwa amelazwa ni nini, kwa sababu anaumwa ndio alikuwa anafanyia haya maniaje niaje.
Kisirisiri. Sema mtu ana reason.
Watu wanakaa kwa nini alipotea afu akatupostia yuko hospitalini.
Alafu aliporudi amerudi na wowowo.
Nakumbuka pia kuna kipindi aliingia live alikuwa anatengenezewa si ni nini ile sio na skin growing, si kung'arisha ngozi.
Alikuwa anatengeneza ile skin growing, ile kung'arisha ngozi ing'ae.
Kwa maana watu kama na hiyo pia inasaidia kutengeneza mwili, huenda pia alifanyiwa na hayo mambo. Kwa hiyo watu wanakuwa na hizo point na hoja hizo wakihoji kwamba mdada huyu kafanyiwa.
Asema hata mimi umenipa kitu ambacho umenipa kitu nikifikirie na kimeniingia kwamba kwa nini asivi Tanasha anakuwa anageuka wowowo?
Okay. Yeah, sasa hivi picha zake, yani video zote lazima aonyeshe huku nyuma nini.
Kwa nini?
Yani sasa hivi ndio watu wanajiuliza kwa nini zamani ulikuwa hufanyi kitu, sasa hivi kulikoni? Kwa maana yake naye pia alikuwa anatamani kuwa na shape kama hilo. Na watu wakamwambia kwamba tatizo la BBL sijui gari tikisiki, si nataka aujilo na nesa nesa. Tanasha sasa hivi na yenyewe hata litikisiki kama ndugu yake Hamisa. Unaona bana, kwa hiyo watu wana makasiriko. Lakini ni vizuri pia pesa inaongea.
Yaani vizuri watu wanasema bwana eti ma ex wote wa Diamond sasa hivi mtakei tu.
Mambo ni mazito. Sisi ni kurekebisha.
Ni kurekebisha mwili. Kuna mwingine anapunguza, mwingine anaongeza. Wanasema Wema Sepetu kapunguza, Zari kaongeza, Hamisa kaongeza, Tanasha kaongeza.
Yeah, kwa maana yake ambaye kidogo yeye aliukataa alikuwa ni Wema Sepetu. Wema Sepetu akasema kwamba mimi acha nipungue. Kwa wote kidogo sasa hivi kako vizuri.
Lakini naye sasa hivi ameshakuwa na kabode kinanda.
Sasa hivi ina maana wote wanaamini katika surgery kutengeneza mashape nini, Zari, Tanasha, Hamisa, Wema Sepetu naye yeye baadaye kuongeza akaenda kupunguza. Kwa maana yake wote wamefanya maniaje niaje kuweza kutengeneza miili yao iwe fresh.
We vipi mwanamke wako naye akisema anataka kwenda kurekebisha mwili?
Oh, hapana, kwa sababu mimi yani kama nilivyokukuta asema kwenye kunenepa, unajua mimi unajua mwanamke Kama ulimpenda ikiwa hivi, labda kanene fulani hivi, kamdada kanene hivi, sema kabaki hivyo hivyo.
Yaani nipeane tu eti.
Ndio maana mtu mwingine akikonda mke wake asema, sasa kishapungua, si nyama zipo tena, ni hata sana mzuka.
Unaanza kusaliti.
Lakini mtu anakuambia, ndio maana wengine anasema kwamba wale wataalamu wa mapenzi wanakuambia hivi, mpende mtu bila sababu. Yaani unajua ukimpenda mtu bila sababu ndio inakuwa vizuri zaidi, utadumu naye. Lakini ukimpenda kwa sababu kwamba mimi nilimpendea hakipo, utajikuta unaanza kumchukia.
Siku hicho kitu hakipo.
Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano na mtu basi mpende bila sababu. Mimi nakupenda tu. Kwani unaipendea nini? Mimi nakupenda tu, elewa hicho kitu, lakini sina sababu ya msingi ya kusema kwamba mimi nakupendea kitu fulani. Je, hicho kitu kama kisipokuwepo siku moja, maana sitakuwa nakupenda tena.
Au TANASHA aliweza kukasirishwa sana na kile kitendo cha kuambiwa kwamba ana WOWOWO alipokujaga kwa Diamond, Diamond akaonekana ameshikwa WOWOWO alipo kabisa pasi.
Akawa anashika hivi. Kwa watu wasema kwamba Diamond na mshikaji wake Team Zari, wasema Diamond akiwa na mshikaji wake, eti cheki ameshika.
Ndo alisema hivyo.
Watu wanaga maana kwa ni Diamond na mshikaji wake, yani hamna.
Kisa WOWOWO hamna.
Sema sasa jamani, na siku hizi na unaambiwa Kiafrika Afrika.
Akaenda akawa anakatika, watu wanamwambia tunaona mifupa tu.
Hata alipo. Kakacha. Kai, hatuoni kitu chochote. Na watu wanakuambia yanakera sana, mtu anakuja kitu unafanya maamuzi magumu.
Unajua kweli maneno ya watu sometimes yanaweza kakera.
Wanasema kwamba Kiafrika Afrika wanaume walio wengi wanapenda mwanamke ambaye anakuwa na shape. Aidha awe ni kaumbo fulani namba 8, yani kembamba huku alafu kanakuja kanakatika huku chini kanakuwa na, au kawe yani kawe na body fulani hivi kama alivyo kina Hamisa kina Tanasha Silva alivyo nini, lakini sio wale wembamba kabisa wa kwamba Kiafrika.
Wanaume walikuwa wanafanyia nini hao mabode?
Ni sifa, unajua hata jamaa, unajua hata unajua cheki Mungu, jamaa na mke mzuri alafu kana shape, unajua zile, lakini ukipita ni mwembamba sasa, jamani nena alizingua kabisa, ni mwanamke wa hivyo.
Jamaa anamiliki mzigo.
Lakini wapo wa hivyo ambao tu wanapenda wanawake, tunapenda wanawake ambao ni wembamba, wanapenda wanawake wa kawaida, wengine wanapenda wanawake wanene. Yaani kuna mtu anasema kwamba mimi bila kuwa na mwanamke mimi ni mnene kabisa, yani ule mnene kabisa, unene hata kama kiasi kama kumbeba simwezi. Na kwamba huyo ndo anatulia hapo. Kwa kila mtu ana aina yake. Mange Kimambi anakuambia wazungu, Marekani kwa wanapenda mili kama ya kwake.
Nyembamba.
Ndio maana na yeye pia yuko vile. Kwa wazungu wanajivuta wenyewe, wanajileta kwa Mange Kimambi. Mambo ni mazito sana.
Huyu anasema kwamba hizi video huwa ana make special kabisa kwa ajili ya kututambia. Atupe siri ya mafanikio basi, sio kutuonesha WOWOWO tu.
Aambie ni nini kimetokea.
TANASHA, tupe siri ya mafanikio mama.
Yeah.
Umeingia sawa kwamba Diamond ana kazi mwaka huu.
Atanyoshwa mpaka atasema da, sasa mtoto anabadilika kwa spidi, ningejua ningekaacha tu ningetulia nako, lakini ndio hivyo, kashapiga hatua zake kama 10 hivi kwenda mbele, hakataki tena kurudi nyuma, kamesha kuacha
Na kanasema kaTanasha kwamba bwana kana mtu ambaye tayari kameshaanza kumpenda moyoni mwake.
moyoni mwake. Maanake ndio huenda huyo ndo mwanaume kanajitahidi kanafanya juu chini, kaweza kujipendezesha zaidi, kawe kazuri, kamfurahishe.
Kamfurahisha. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.